Nabii William Samoei Ruto amelipwa na mataifa ya kigeni kuwamaliza Wakenya, wakili Ndegwa Njiru asema. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Kwa muda sasa, wakili Ndegwa Njiru amekuwa akipinga sana vikali Rais William Ruto kwa hatua zake kwenye serikali ya muungano wa Kenya Kwanza. Hajakuwa akimpa muda wa kupumzika kwa sababu ya mashambulizi yake nyeti na mabomu dhidi ya Ruto na washirika wake. Mara kwa mara Ndegwa Njiru amekuwa akizusha hisia zake kutokana na matamshi yake makali dhidi ya mkuu wa nchi, na leo hii basi amemrushia Ruto makombora baada ya kujitokeza hadharani na kusema kwamba ni nani ambaye alimpa nabii Rais William Ruto kuhalalisha ama nani alimpa kibali cha kuhalalisha GMO katika nchi ya Kenya. Kupitia akaunti yake rasmi ya Twitter, wakili Ndegwa Njiru alidai kuwa nchi za magharibi ndizo zinazomlipa sana amri jeshi huyo mkuu ambaye ni Ruto ili atoe maisha ya Waafrika maskini kupitia GMO. Ndegwa Njiru ambaye alichapisha ujumbe huu ama alipakia ujumbe huu katika akaunti ile yake ya Twitter ambao ulikuwa unasema hivi: Dear Kenyans, your president ambaye ni Nabii William Samoei Ruto has heavily been paid by the West to sacrifice the life of the poor Africans at the altar of GMOs. Alafu akaweka pale #GMOs. Haya yanajiri siku chache baada ya waziri wa biashara ambaye ni Moses Kuria kutangaza kwamba serikali inapanga kuleta magunia milioni 10 ya mahindi ya GMO ili kusaidia kutatua matatizo ya njaa nchini na kupunguza bei ya unga. Vilevile mtazamaji, kinara wa chama cha ODM ambaye ni Raila Odinga hapo jana aliweza kushtumu serikali ya William Samoei Ruto akisema kwamba imeshindwa kufanya kazi na GMO itakuwa inaathiri sana maisha ya Wakenya. Ningependa sana utoe wazo lako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari.